Semina yetu siku ya pili. Nilianza kudokeza tangu jana. Nataka tujifunze juu ya hitaji la kanisa la leo. Hitaji la kanisa la leo ni nini hasa? Ninaposema hitaji la kanisa la leo, ninamaanisha hitaji la Mkristo. Mkristo ambaye uko hapa unahitaji kitu gani? Kwa sababu tunaposema kanisa tunamaanisha mtu mmoja mmoja aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiyo kanisa. Kwa sasa huyu kanisa, maana kanisa linaanzia levo ya mtu mmoja, kisha linaweza likawa kundi la watu au likawa kanisa kwa maana ya eneo, yani kanisa la mahali, local church. Hiyo yote inamaanisha kanisa. Na kanisa sio hili jengo. Bila ya kanisa kuwepo, hili jengo lisinge kuwepo. Ndio maana ukisoma historia ya kanisa unaambiwa kuanzia Yesu alipopaa, Roho Mtakatifu aliposhuka, ukiachilia mbali lile hekalu la Yerusalemu, hakukuwa na jengo la kanisa maeneo mengine. Kanisa la kwanza hawakuwa na majengo ya makanisa. Kwa hiyo mpaka mwaka baada ya mwaka wa 312 baada ya Konstantini kuongoka na kukomesha mateso dhidi ya Wakristo, ndipo kukatokea amani, ndipo hata wazo la kuanza kujenga majengo au Wakristo wa kwanza likatokea, ndio majengo ya makanisa yakaanza kuwepo, lakini kanisa lilikuwepo. Maana kanisa ni mtu mmoja aliyeoshwa kwa damu ya Yesu baada ya huyo mtu kukubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko kwenye maombi ya kufunga? Eh? Mko kwenye maombi ya kufunga? Aya. Aya, tutaelewana tu basi. Ngoja tuende taratibu hivyo hivyo. Kwa tunaposema kanisa linahitaji nini, maana yake unaweza ukasema mimi ninahitaji nini? Mimi kama Mkristo ninahitaji kitu gani? Hitaji la kanisa ni nini hasa? Jana nilianza kusema kanisa linaweza likawa na mahitaji mengi. Kanisa linaweza likawa linahitaji kuwa na washirika wa kutosha. Kanisa linaweza likawa na hitaji miundombinu mbalimbali. Kanisa linaweza likawa na uhitaji wa vipaza sauti kama hivi. Haya yote yanaweza yakawa ni mahitaji ambayo kanisa linayahitaji. Linaweza likawa na uhitaji wa vyombo vya muziki, linaweza likawa na mahitaji ya viwanja, linaweza likawa na mahitaji ya fedha, linaweza likawa na mahitaji ya wafadhili, watenda kazi na mambo kadha wa kadha, ambayo yakiwepo hayo, tukiwa na viwanja, tukiwa na wafadhili, tukiwa na fedha, yanatusaidia katika kuendesha mambo. Lakini ili kanisa liweze kusimama kama lilivyokusudiwa, katika Mathayo sura ya 16, Mathayo sura ya 16, Maandiko, Yesu anaongea na wanafunzi wake baada ya kuwauliza, alikuwa anajifanyia tathmini, akawauliza hivi, watu mnapopita pita kwa mtaani wananisema kuwa mimi ni nani? Wakampa majibu waliompa, lakini Petro akajibu akasema, sura ya 16 ya Mathayo na mstari ule wa 15, Yesu anapowauliza, ingawa lengo langu ni mstari wa 18, anasema hivi, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Manake wewe ni mpakwa mafuta. Kristo manake ni mpakwa mafuta, aliyepakwa mafuta. Matendo 10:38 inasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye Mungu alimpaka mafuta akatenda kila kazi iliyo njema, akiwafungua wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Kwa mafuta ambayo Yesu alikuwa amepakwa, Yesu aliweza kuwafungua wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Kwa hiyo Petro akakiri, wewe ni mpakwa mafuta, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu ambao umeukiri. Sasa nisijaribiwe kuanza kutafsiri tena juu ya hilo, lakini maana lengo langu ninalotaka, Yesu anamwambia hivi, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tuseme amen. Milango ya kuzimu haitalishinda. Katika andiko hili tunaonyeshwa ya kwamba kanisa alilolikusudia Yesu ni kanisa ambalo hata kama kuzimu yote ingejikusanya, mapepo yote yangejikusanya, mashetani yote yangejikusanya, lakini Yesu kwa kufa pale msalabani akitafuta kulijenga kanisa, alitafuta kujenga kanisa ambalo milango yoyote ya kuzimu na nguvu za giza hazitaweza kufurukuta wala kuliweza kwa namna yoyote, wala kulishinda kwa namna yoyote, wala kulitikisa. Kanisa alilolikusudia ni kanisa ambalo halishindwi na milango ya kuzimu ya aina yoyote. Magonjwa ni milango ya kuzimu, mashetani ni milango ya kuzimu, dhambi ni milango ya kuzimu. Yesu aliapa akasema, kanisa ninalolijenga milango ya kuzimu haitalishinda, kwa maana ya kwamba dhambi zitakuja, dhambi zitakuwepo katika mazingira ambayo kanisa langu lipo, lakini wale ambao wamenipokea mimi na wakawa sehemu ya kanisa, hizo dhambi hazitawashinda hata kidogo. Huo ulevi, hayo mambo ya vishawishi ya dunia hayatawashinda hata kidogo. Kwa nini? Kitu nitakachoweka ndani yao, kitu nitakachoweka ndani yao, nguvu nitakayoachilia ndani yao itawasababisha hata kama vitu vya kidunia kwa macho ya nyama vinaonekana vinavutia, lakini wao wakivitazama wataona havivutii, wataona pombe haivutii, wataona mambo yote hapa duniani hayavutii kwa sababu ya kile nitakachokiweka ndani yao. Sasa tunajiuliza, ili kanisa liweze kuishi hilo neno ambalo Yesu alilisema kwamba milango Shinda. Mbona leo vijana wetu na wababa na wamama wanaanguka? Mbona leo mambo mapepo mashetani yanasumbua watu ndani ya kanisa? Unakuta moto wa Mungu ukiwaka, Kristo huyo ambaye amekaa kanisani, bado unakuta pepo zinalipuka ndani yake. Zimepata wapi mlango? Wakati Yesu alisema kanisa litakalolijenga milango ya kuzimu haitalishinda. Ni kwa sababu ya hiki ambacho nataka tuende kukiangalia, hitaji la kanisa. Hitaji la kanisa. Yesu alipokuwa anasema hayo maneno, alikuwa anaona baada ya Roho Mtakatifu atakapokuja juu ya mitume na wanafunzi wake walimwamini, ule uwezo aliokuwa anausema, kupitia huo uwezo kanisa halitashindwa na milango ya kuzimu. Yesu alipokuwa anasema milango ya kuzimu haitalishinda, alikuwa anaona baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu ya hawa mitume na wote watakaoniamini, hili neno ndipo litakapotimia. Na ndiyo maana katika Luka sura ya 24 mstari wa 49, wakati Yesu anaagana nao, Luka 24:49, akawaambia, ndiyo nimekaa na ninyi kwa muda wa miaka 3, nimewafundisha mafundisho yote, nimewafundisha juu ya toba ya kweli, nimewafundisha juu ya kusameheana, nimewafundisha juu ya upendo. Haya yote mnayafahamu. Nimewafundisha juu ya utoaji, ya kwamba wapeni watu vitu ili na ninyi mpate kupewa katika vifua vyenu kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Hayo yote nimewafundisha na mmeelewa vizuri, lakini nataka kuambia kitu kimoja: msitoke Yerusalemu, msiondoke Yerusalemu, msiondoke Yerusalemu, kaeni Yerusalemu mpaka mlipokee ile ahadi ya Baba ambayo aliahidi kuiachilia kwa watu wake. Asitoke hata mtu mmoja kuanza kwenda kuhubiri. Na tayari nimeshawaagiza mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, lakini kumbukeni hiki kitu ya kwamba asiondoke hata mtu mmoja kwenda kuanza kuhubiri wala kunena habari zangu kabla ya kupokea ile ahadi ya Baba. Kaeni Yerusalemu, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapoipokea ile ahadi ya Baba. Maana yake Yesu alikuwa anawaambia, unaweza ukawa unajua sana kwa habari ya utoaji, unaweza ukawa unajua sana kwa habari ya upendo, unaweza ukawa unajua sana maandiko, lakini hiki kitu ambacho Yesu alikisema, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapokipokea, pamoja na ujuzi huo. Na ndiyo maana kuna watu ni maprofesa, wana profesa za theolojia, lakini ni walevi, wanakunywa mpaka wanaanguka, wanajikojolea, pamoja na uprofesa wa theolojia. Kwa nini? Kwa sababu bila ya hiki kitu, bila ya hili hitaji ambalo tunaenda kuliangalia, hata kama ungeweza kusoma degree zote za Biblia, bila ya hiki kitu, wewe ni chakula cha shetani, wewe ni chakula cha mapepo, wewe ni chakula cha nguvu za giza, wewe ni chakula cha dhambi. Yaani zikija kwako zinakuchukua kwa urahisi. Na ndiyo maana nimekuja jioni ya leo kutaka kuamsha nia ndani ya mioyo yenu, mupate kuona ya kwamba kuna kitu ambacho kama Mkristo, kama Wakristo tunakihitaji vibaya sana kwenye maisha yetu, kitu ambacho ndicho hitaji kubwa la Mkristo. Tunaweza kusema hitaji kubwa la Mkristo ambalo anatakiwa atoe gharama ya aina yoyote kuhakikisha amelipata hilo hitaji amekuwa nalo, ni kujazwa Na Roho Mtakatifu. Hitaji kubwa la kanisa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Hitaji kubwa la Mkristo, hitaji kubwa la kila mwamini ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ili yale ambayo Yesu aliyasema ya kwamba mtu akiniamini mimi mambo haya na haya yatatokea kwake, yaweze kutokea. Ili yaweze kutokea, huwa yanatokea tu kama huyu mtu binafsi amepita kwenye huu uzoefu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Hitaji la kanisa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Hitaji la Mkristo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Hitaji la Mkristo ni uweza wa Roho Mtakatifu. Hitaji la kina mama, hitaji la kina baba, hitaji la watoto wetu, hitaji la vijana ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana kanisa la kwanza, kwa sababu liligundua ya kwamba hiki ndicho kinachohitajika zaidi, lilikazia kwa namna isiyo ya kawaida kuhakikisha kila anayemwamini ahakikishe amejazwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma Matendo ile sura ya pili, Matendo sura ya pili, mitume wanajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia, kwenye ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hiyo ikawa ni tukio la kwanza. Sasa kwa kuwa wanafunzi wa Yesu walielewa mkazo ambayo Yesu aliwakazia, aliwaeleza kuhusu kazi ambazo Roho Mtakatifu atazifanya, wakawa hili somo limeingia. Ukisoma mstari wa 38, wa 37 na wa 38, sura hiyo hiyo ya pili, Petro anapoongea na hawa watu baada ya kushuhudia tendo la ujazo wa Roho Mtakatifu, alafu wengine wakakejeli, wakafikiri hawa watu hizo lugha na ndimi wanazoongea ni kwa sababu wamelewa mvinyo mapema. Petro wakati anafafanua akawaambia, mstari wa 17, akaanza kuwaelezea. Anapowaelezea anawaambia hivi: walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Ana baada ya toba, maana ili umpokee Roho Mtakatifu, cha kwanza lazima umpokee Yesu kwa kutubu na kukiri makosa yako ili uweze kuoshwa dhambi zako. Sasa Petro hapa anasema baada ya toba anawaambia hivi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie, wakiwemo Wamasai walioko mahali hapa, wakiwemo Wameru walioko mahali hapa, wakiwemo Wachaga walioko mahali hapa, wakiwemo Wasukuma, wote watakaoitwa na Bwana wamjie. Ahadi hii ni kwa ajili yao. Sasa kama vile haitoshi, kwenye sura ya 4 mstari wa 8 Biblia inasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Petro anajazwa tena.
Wakati anajieleza mbele ya baraza. Mstari wa 31, baada ya Petro kutoka kwenye lile baraza lililokuwa linamhoji, anaenda kupeleka taarifa za vitisho ambavyo mitume wametishwa. Mstari wa 31 wa sura hiyo hiyo, Biblia inasema hivi: hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakajaa kwa mara nyingine, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wanajazwa tena. Kwa kanisa la kwanza walikuwa wanajazwa mara kwa mara, na walikuwa wanasisitiza hiki kitu isivyo kawaida. Sura ya sita mstari wa 8, na Stefano, Matendo ya Mitume 6:8, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Anaposema akijaa neema na uwezo, inaashiria akijaa Roho Mtakatifu, kwa sababu nguvu ya kufanya miujiza, nguvu ya kutenda ishara, nguvu ya kudhihirisha ishara iko ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa Stefano akijaa neema na uwezo, manake akijaa Roho Mtakatifu. Sura ya 7 ya Matendo ya Mitume na mstari wa 55 tukianzia wa 54, basi waliposikia haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Ogopa maongezi ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Maongezi yanayotoka kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hayakuachi kawaida, hayakuachi kawaida. Lazima yakubadilishe, lazima yabadilishe mambo ndani yako. Stefano wakati anaongea na hawa Wayahudi, tumesoma ule mstari wa 54, waliposikia maneno haya, kama vile ilivyotokea kwa Petro, wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, haleluya, yeye akijaa Roho Mtakatifu, Stefano anajaa tena, akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Ndipo akawaambia, akiendelea kusoma, tazama naona mbingu zimefunguka, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu akaona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mbingu zikamfungukia, akamwona Yesu amesimama. Maandiko yanasema Yesu ameketi, Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini Stefano anapomwona Yesu, anamwona Yesu amesimama. Mtu mmoja akafafanua akasema, Yesu alisimama kwa sababu, maana kwenye sura hii kanisa lilianza kuteswa na aliyekuwa anawatesa ni Sauli wa Tarso. Kwa hiyo wakati Stefano anapigwa na Sauli yuko pale anatazama, akishika mavazi ya wale waliokuwa wanampiga Stefano, Yesu akasimama kwenye kiti cha enzi ili aje akutane na Sauli kwenye sura ya 9. Maana Yesu alisimama kwenye kiti cha enzi ili ateremke aje akutane na Sauli. Sura ya 9, Yesu anakutana na Sauli, anamtokea, nuru Yesu akamwambia, mimi ni Yesu unayeniudhi. Lakini hakumwambia kitu ambacho alikuwa amekusudia. Akaambiwa, nenda mahali fulani, kuna mtu atakuja kukueleza kitu ambacho wapaswa kukifanya. Kwa hiyo Stefano anapomwona Yesu amesimama, ni kama Yesu anasimama ili akakabiliane na Sauli wa Tarso. Sasa sura ya 9, baada ya Sauli kukutana na Yesu, baada ya Sauli kukutana na Yesu, mstari wa 17, sura ya 9 mstari wa 17, ni kama tunafanya survey ya kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo kanisa la kwanza lilijua ili liweze kuwa relevant, liweze kuendana na mahitaji na uhitaji wa jamii ya wakati ule, lakini pia liweze kujitosheleza. Lilielewa ya kwamba kitu tunachokihitaji kwa namna isiyokuwa ya kawaida ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Sura ya 9 mstari wa 17, Anania anapoenda kumwombea Sauli, Biblia inasema hivi: Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli. Haya maandiko nilikuwa sijaweka hata kwenye notes, lakini flow imekuja, twende namna hii. Mstari wa 17, ndugu Sauli, Bwana amenituma, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena, halafu ukajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya! Mkazo ulikuwa ni kujaa Roho Mtakatifu. Mwamini akishaamini, jambo la kwanza kabla ya mambo yote ni kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu walielewa umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwenye sura ya 10, Petro anapotokewa, halafu anaenda kwenye nyumba ya Kornelio. Anapotokewa aende kwenye nyumba ya Kornelio. Baada ya Kornelio kutokewa na malaika na kupewa hayo maelekezo amtafute Petro. Petro anapoenda kwenye nyumba ya Kornelio, wakati anaongea na hawa wale waliokuwa wamekaribishwa na Kornelio, maandiko yanasema sura ya 10 mstari wa 44, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu, kwa lugha nyingine na kumsifu Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Yaani baada ya Petro kuongea na hawa watu, kabla hata hajamaliza, Roho Mtakatifu anashuka juu yao. Ni maombi yangu ya kwamba ninavyoongea namna hii, maana Roho Mtakatifu yuko hapa tayari. Roho Mtakatifu yuko hapa tayari. Wengine mwanze kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu ninapoendelea kuongea namna hii, maana kujazwa si lazima mpaka uwekewe mikono. Wakati mwingine inaweza ikatokea, unaweza ukawa uko njiani unaimba tu wimbo wa kuabudu, Roho Mtakatifu anakujilia pale pale, unaweza ukawekewa mikono ukajazwa. Sura ya 13, sura ya 13, sura ya 13. Paulo ambaye ni Sauli, Paulo ambaye ni Sauli Mstari wa 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu, Paulo anajazwa tena. Paulo anajazwa tena. Paulo anajazwa tena. Akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho yule mchawi Elima, maana ni story ya Elima na Paulo. Paulo alikuwa anaongea na Sergio. Sasa Elima mchawi akaanza kuleta maneno ili huyu mtu asisikilize ule ujumbe. Akijaa Roho Mtakatifu, anajaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Bwana angalia, basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Na kilichotamkwa kutoka kwenye kinywa cha mtu aliyejaa Roho Mtakatifu huwa hakiendi bure. Biblia inasema mara kikamwangukia kiwi pale pale, akawa kipofu, akaanza kupapasa. Akijaa Roho Mtakatifu. Paulo. Kama vile haitoshi, sura ya 19, sura ya 19 kule Efeso, ikawa Paulo, mstari wa kwanza, sura ya 19, ikawa Paulo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu katika, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, uone jinsi ambavyo kanisa la kwanza lilijua ya kwamba tunachokihitaji kabisa ili tuweze kuendelea kutembea kwa ushindi, ili tuendelee kumshikisha adabu shetani, tunachokihitaji ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Paulo anawauliza hao waumini, ndiyo nafurahi kusikia ya kwamba nyinyi mmeamini, lakini anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamwambia, si wa Yohana Mbatizaji. Lakini sura ya 6, amini mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kabla hata ya kufundishwa, huwa wanatabiri hivi, unaanza Roho akishuka huwa anashuka na package zote. Alipowashukia wakaanza na kutabiri pale pale. Inatuonyesha kanisa la kwanza lilielewa the most important thing for our survival, kitu cha msingi, hitaji la muhimu ili sisi tuendelee katika imani yetu, tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, alafu ndipo haya mengine yatafuata. Sisi leo waamini wapya wakiokoka, tumeshaweka mpaka na utaratibu. Wanaanza kwanza kupitia kwenye darasa la katekisimu, ndipo waweze kufundishwa habari za toba, habari za kujazwa Roho Mtakatifu, ile misingi ya imani, na ya kwamba ili katika maisha yao waendelee kusonga mbele katika imani, wanahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Halafu wakisha batizwa sasa, ndipo tunawaita sasa wajazwe Roho Mtakatifu. Wakati mwingine wameokoka miezi 6 imepita, unajiuliza, how did they survive for those 6 months without the Holy Spirit? Wamewezaje kuendelea na imani bila ya kujazwa na Roho Mtakatifu kwa miezi hiyo yote 6? Kwa kanisa la kwanza haikuwa hivyo. Kanisa la kwanza haikuwa hivyo. Ilikuwa Ukimpokea Yesu tu, wakati ule ule wengine walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu hata kabla hawajabatizwa. Walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu hata kabla hawajabatizwa. Mungu hatuwezi kumwekea mipaka ya namna hiyo ya kwamba eti mpaka mtu abatizwe ndipo ajazwe Roho Mtakatifu. Tukiwaandaa watu, tukiwahubiri watu, labda nitakuja kuiunganisha hiyo nitakapokuwa naeleza kwa nini wakati mwingine inatokea hivyo. Kwa hiyo kanisa la kwanza linatuonyesha jinsi ambavyo lilikuwa linakazia na lilielewa ya kwamba siri yetu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Siri yetu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie, wakati mwingine tumejifunza juu ya utoaji, tumefundishwa vizuri juu ya utoaji, tumefundishwa vizuri juu ya utoaji, lakini hata pamoja na mafundisho, ndiyo kuna watu wengine wanatoa, lakini wakati mwingine tunatoa kwa kiwango ambacho hakikupaswa tutoe. Lakini ukiangalia kanisa la kwanza sura ya 5 ya Matendo ya Mitume, lilipokuja swala la utoaji, hakukuwa na semina ya siku 5 kwa ajili ya somo la utoaji, lakini kwa sababu kanisa linachohitaji ili liwe na breakthrough katika mambo yote ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu akiwepo ana prompt hayo mambo yote. Kuna watu watawaambia, maana anajua kanisa linahitaji nini. Roho Mtakatifu anajua kanisa linahitaji microphone kwa sababu zinahitajika. Roho Mtakatifu aliyejaa ndani ya hawa watu atasema na baba mmoja, atamtokea, atamwambia nunua microphone za kanisa. Hakuna kusubiri semina ya mafundisho ya utoaji. Roho Mtakatifu akiwepo, kunakuwa na breakthrough katika kila jambo. Kanisa la kwanza kwenye sura ya 5 wakaanza kutoa. Sijui ni nani aliwaambia. Ghafla wajikuta watu wameanza kuuza viwanja vyao, wameanza kuuza mali zao, wakazikusanya kwa pamoja. Haikuwa akili za kawaida, haikuwa akili za kawaida, haikuwa nguvu ya kawaida, ilikuwa ni uwezo wa Roho Mtakatifu ndio ulisababisha huo upepo ukapita kwa waumini, wakasikia huo msukumo ya kwamba twapaswa kufanya hivi, wakakusanya viwanja na pesa wakazikusanya, na wakawa wanamgawia kila mtu kwa kadri alivyokuwa anahitaji, na hapakuwa na mtu yeyote aliyekuwa amepungukiwa na mahitaji. Aliyesababisha hayo yatokee ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Kanisa linahitaji Roho Mtakatifu. Hitaji la kanisa, hitaji kuu, hasa kanisa la leo, hitaji kuu ambalo tunatakiwa kuwekeza nguvu isiyokuwa ya kawaida ni watu kujazwa Roho Mtakatifu, wamama kujazwa Roho Mtakatifu, wababa kujazwa Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie kuna shida zingine ziko kwenye ndoa just because people are not filled with the Holy Ghost. Kuna changamoto ziko kwenye ndoa. Kuna watu hawawezi kusameheana just because Roho Mtakatifu ni mkavu ndani yao. Maana Roho Mtakatifu anapokuwepo huwa analainisha mambo ndani, maana yeye ni mafuta. Mafuta kazi yake ni kulainisha. Kwa hiyo anapokuwepo ndani, hata ukikosewa, ukiombwa msamaha, unasamehe kwa wepesi. Kuna wengine kwa sababu ya kukosa ujazo wa Roho Mtakatifu wa kutosha, akiombwa msamaha anaanza kuweka masharti, ili nimsamehe ni mpaka aende kwa fulani akamwambia hivi na hivi, hapo ndipo nitamsamehe. Sasa hujajazwa Roho Mtakatifu wewe, huelewi unachokifanya. Unafahamu Yesu atarudi lini? Mpaka unaweka, je, unamaliza kuweka hilo sharti, parapanda linapulizwa, alafu bado hujatengeneza, unaachwa. Lakini ili kuweza kuyafanya hayo yote kwa urahisi, Holy Ghost, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akifurika ndani yetu, akifurika ndani yetu. Sisemi wanandoa, naomba mnielewe vizuri. Sisemi tukiwa kwenye ndoa hatutapishana. Wanandoa, kupishana kupo, lakini baada ya kupishana mnamalizaje? Inategemea Roho Mtakatifu yuko ndani yenu kwa kiwango gani. Mimi ni shahidi kwa sababu ni mwanandoa. Kuna mara nyingi imetokea mikwaruzano kati yangu na mpenzi wangu, lakini na tunanuniana kabisa, lakini kabla hatujaenda mbali sana, tukifaulu kufanya ibada, Roho akashuka, yale maumivu yanayeyuka pale pale. Kama tulikuwa hatuongei, tunaanza kuongea pale pale. Hiyo ndio kazi, ndio Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Ndio maana hitaji kubwa la kanisa ni ujazo wa Roho Mtakatifu.